Kuanzia Singapore hadi mji wa New York, zaidi ya asilimia 26 ya mabilionea 2095 duniani wanaishi katika miji 10 mabara matatu. Kati ya mabilionea 2095 wa mwaka 2020 katika orodha ya mabilionea duniani, 552 wanaishi katika miji 10 pekee, na kwa mwaka wa sita mfululizo mabilionea wengi zaidi wanaishi mji wa New York. Hong Kong una mabilionea 71 na umepoteza mabilionea 8. Utajiri ukiwa eneo hilo unaweza kufikia dola bilioni 321, na tajiri mkuu zaidi hapa ni Li Xiaokai mwenye dola bilioni 28.1, na mji wa Hong Kong pia umekuwa mji wa pili wenye mabilionea wengi duniani huku mji mkuu wa Korea Kusini ukipoteza mabilionea 10. Mji wa pili ni mji wa Moscow ukiwa na mabilionea 70 na umepoteza bilionea mmoja. Utajiri wa eneo hili ni dola bilioni 301.7. Bilionea tajiri zaidi ni Vladimir Potanin akiwa na dola bilioni 19.7. Moscow ni miongoni mwa miji 10 yenye mabilionea wa dunia. Mbali na Shenzhen ambapo kila bilionea utajiri wake yani sio wa kurithi, wengi wana ushirikiano wa karibu na rais wa Urusi yani Vladimir Putin. Kwa jumla ya utajiri wa mabilionea wa mji huo ni dola bilioni 424, ikiwa umeshuka kwa dola bilioni 45.7 ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Mji mwingine ni Beijing wenye mabilionea 67 na umeongeza mabilionea 6. Jumla ya mamilionea wanaomiliki dola bilioni 218.2. Jumla ya mabilionea wanaomiliki dola bilioni 218.2, na tajiri mkubwa wa eneo hili ni Zhang Yiming mwenye dola bilioni 16.2. China imedumisha sifa yake kama nchi yenye miji mingi zaidi iliyoingia kwenye kundi la miji 10 yenye mabilionea wengi duniani, huku mji wa Shanghai na Beijing ikishika namba 6 na 4 mtawalia. Mji wa kusini mashariki mwa Asia unapata mabilionea 9 wapya tangu mwaka 2019. Kupanda kwa gharama za maisha na ushindani wa kimataifa tayari kulikuwa kumeathiri idadi ya matajiri kabla ya hata kuingia kwa virusi vya korona, ambako kumefanya mabilionea 23 kuondolewa kwenye orodha hiyo. Mji wa New York mabilionea wanatarajiwa kufikia 92 na umeongeza mabilionea 8 tangu mwaka 2019 kulingana na jarida la Forbes. Mwaka huu mabilionea 92 wanaishi katika mji wa New York, ikiwa imeongezeka mabilionea 8 zaidi ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Mwanzilishi wa kampuni ya Bloomberg LP naye alikuwa Meya Michael Bloomberg alitumia zaidi ya dola bilioni 1 kati ya utajiri wake wa dola bilioni 48 katika kampeni ya uraisi iliyoshindwa kabla ya kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuingia ikulu mnamo mwezi Machi na kumzindua Joe Biden. Mabilionea wengine wakazi wa mji wa New York ni pamoja na nyota wa muziki na mtindo wa hip hop Jay-Z na Julian Koch na mjane wa aliyekuwa mkuu wa kampuni ya Koch David Koch. Mji mwingine ni London. London imeongeza bilionea mmoja. Utajiri wa eneo hilo unakadiriwa kuwa dola bilioni 212.7 na tajiri mkubwa duniani ni Lenny Blavatnik mwenye dola bilioni 17. Mji mwingine ni Shanghai. Mji huu una mabilionea 46. Mji wa Shanghai una mabilionea 46 na umeongeza bilionea mmoja. Jumla ya utajiri ni dola zinazokadiriwa bilioni 130.7. Mkazi tajiri zaidi ni Corinne Yungai akiwa na utajiri wa dola bilioni 16.5. Mji mwingine ni mji wa Shenzhen, nao ukiwa unaishi mabilionea 44. Mji huu umeongeza mabilionea watano na jumla ya utajiri ni dola bilioni 220.2. Mkazi tajiri duniani ni Ma Huateng na ni mwenyekiti na mkuu wa kampuni ya Internet Media Behemoth Tencent Holdings. Ni wa pili kwa utajiri nchini China baada ya mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba Jack Ma. Na mji unaofuata ni mji wa Mumbai ambao unakadiriwa kuishi mabilionea 38 na ameongezeka bilionea mmoja. Mkazi tajiri zaidi hapo ni Mukesh Ambani ambaye anamiliki dola bilioni 36.8. Mumbai imeongeza bilionea mmoja tangu mwaka 2019. Umepoteza watano na kuongeza wengine wapya sita. San Francisco ni mji ambao unakadiriwa kuwa na mabilionea 37 na umepoteza mabilionea watano. Mkazi tajiri zaidi eneo hilo ni Dustin Moskovitz. Dola anazomiliki zinakadiriwa kuwa ni dola bilioni 9.3. Mji wa mwisho ni mji wa Singapore ambao unakadiriwa kuwa na mabilionea 31 na imeongeza mabilionea 9 wa Singapore. Singapore pia ni kama wageni kwenye chapter ya mabilionea ambao wao wameingia kwenye orodha ya kundi hilo mwaka jana tu. Mtazamaji, hiyo ndiyo miji 10 ambayo wanaishi mabilioni zaidi barani. Je, ulikuwa unafahamu miji yenye mabilionea wengi zaidi duniani? Ni hiyo ambapo nitaendelea kukuletea mfululizo wa makala hizi. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV. Endelea kusubscribe, like na comment page zetu zote.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.